Kwanza tunamshukuru Mungu kuweza kufika.
Sauti kidogo.
Sema kwanza tunamshukuru Mungu kuweza kufika salama maeneo haya. Sisi kama wachezaji na viongozi kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuweza kupambana katika mchezo wa Jumamosi kuweza kupata matokeo.
Ni timu ambayo imeshaonja ladha kwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini ni timu nzuri kwenye eneo la ulinzi na ushambuliaji. Mmejiandaaje kama Simba kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba mnavuna alama tatu mbele ya Singida? Liti sio uwanja mwepesi sana tunafahamu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa pamoja na viongozi. Tutafuata maelekezo kutoka kwa walimu wetu, naamini inshallah tutaweza kushinda mchezo.
Mwanzoni ligi wakati inaanza ulipata nafasi na ulikuwa unafunga kama goli tatu hivi. Juzi pia tukaona mwalimu amekupa nafasi. Pengine unawaahidi nini mashabiki endapo utaendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza mimi nachowaahidi waendelee kutusupport, waendelee kunisupport. Na nilikuwa nje kwa sababu majeraha kidogo, lakini alhamdulillah sasa hivi niko fresh. So waendelee kunisupport, makubwa yanakuja.
So, mwalimu amezungumza kuhusu ubora wa Singida kwa namna alivyofanya follow up kwenye kikosi cha Singida ambacho mnacheza nacho tarehe 28.
Malengo
Amewaambia nini kuhakikisha mchezo huu mnakwenda kufanya vizuri, na wewe kama mchezaji ambaye unatamani labda kupata nafasi kwenye mchezo huo na kufuata kile ambacho mwalimu amekueleza?
Siko mbali sana, maelekezo yapo, especially sana sana mazoezini. Naamini tunachokitrain ndio tunachoenda kukifanya katika uwanja wa mechi, so maelekezo ni yale yale ambayo tunapewa mazoezini. Basi.
Ushindani umekuwa mgumu kiasi gani kwa upande wenu kama Simba? Mmecheza michezo 14, mko kileleni, lakini ushindani unaonekana upo kila sehemu. Kwa upande wenu umekuwa namna gani?
Naweza nikasema ushindani lazima uwe mgumu kwa sababu hii ni Premier League. So kila timu unayokutana nayo iko vizuri, inajiandaa kuweza kushinda katika michezo yake. Kama hiyo.
Kuna namna ambavyo mnatazama msimamo wa NBC Premier League pengine na wasukuma kiasi gani katika michezo ambayo inaelekea tayari kumaliza raundi ya kwanza?
Kwa upande wetu tunatusukuma because tunataka kumaliza raundi ya kwanza tukiwa kileleni. Hivyo tukiwa kileleni.
Malengo kama mshambuliaji, watu wanatupia tu huko, kila mtu ana malengo yake, goli fulani, goli fulani kwako.
Wanatupia. Wanapata nafasi.
Wanafunga ndio.
Wanapata nafasi. Na mimi nikipata nafasi nitatupia.
Uongozi, maandalizi yamefanya makubwa sana, kwa sababu mchezo ambao tunaenda kukutana nao dhidi ya Singida ni bonge la game, mechi itakuwa ngumu sana. Ndio maana Simba tumejiandaa kwa vingine zaidi, kwa sababu kama unavyoona ligi imeshakuwa ngumu. Kama hivyo sisi tuko mbele, mpinzani wetu alama moja tu, ina maana kuna lolote inaweza likatokea, anaweza akaja juu au sisi tukazidi kusonga mbele. Kwa hiyo kwenye hili mimi naona moja kwa moja maandalizi ya ligi yetu ni ya moto sana. Yanga anazidi kupambana, sisi tunazidi kupambana, lakini kutokana na mchezo wetu sisi ambao tunaenda kucheza kule ugenini, niwahakikishie wana Simba kwamba tutaenda kupambana, kwa sababu kutokana na maandalizi makubwa ambayo yamefanyika kwenye uongozi wa Simba na wachezaji wenyewe, bila shaka kabisa nimekuja hapa kuwapokea na ni kuwasindikiza. Naamini kabisa walichozungumza kwenye media mbalimbali, naamini kabisa tutaenda kukitendea haki. Bana coach amezungumza kwa mapana kabisa kuhusu maandalizi yake makubwa. Kwa hiyo kama shabiki niwatangazie, niwaambie mashabiki wenzangu kwamba tutegemee utakuwa kuna mchezo mzuri, japo ni mgumu sana, ni mchezo wa maamuzi. Yaani mchezo wa maamuzi, naye nikasema kunazungumza kama shabiki sasa, kwa sababu kama ndipo tunamfunga Singida kwa magoli ya kutosha, wala hata mawili matatu, tukachukua point 3 kwake, bila shida kabisa, nafasi zetu zitazidi kuchanja mbuga na tutazidi kupata, tutazidi kusogea, kwa sababu Singida ni mechi ngumu sana. Yaani katika mechi ambazo nazichungulia kwa jicho la kushoto ni Singida na Tabora, tukishaenda kwake.
Unasema ligi imekuwa ngumu, nadhani kipi hasa kinachoifanya ligi kuwa ngumu msimu huu?
Ni maandalizi tu makubwa ya timu vilabu tofauti tofauti, ni wa jinsi walivyojipanga, na hususan sisi Simba maandalizi yetu ambayo tumefanya ni makubwa sana, lakini tukiangalia na mpinzani wetu ambaye ndo tunapambania ubingwa, tulikuwa tunafurahi siku mbili tatu ambazo zilikuwa anapoteza, lakini sasa ghafla tunaanza kuona mara kila mchezo anashinda goli 4, anashinda goli 4. Kwa hiyo tunaona kabisa moja kwa moja safari inazidi kuwa ina changamoto za hapa na pale, lakini kama shabiki ningeomba wana Simba wenzangu au ningeomba wachezaji wakaendelee kupambana, kwa sababu wajue kabisa Watanzania ni wengi, wana Simba ni wengi ambao jicho lao lote liko kwao. Wao tunaomba wawe wana utulivu kwenye ushambuliaji wao, pasi zifike sehemu za kufika, kona tusiwe tunapiga kona ambazo hazina macho. Kila mchezaji akasimama kwenye nafasi yake akafanye kitu ambacho ameagizwa bila shaka, na pia wachezaji wajitahidi kuwa na ubunifu, sababu kila mtu aliyekuja Simba hawalingani viwango, kila mtu ana kiwango pekee yake. Kwa hiyo kama shabiki ningependa kuona kila mchezaji aonyeshe kitu ambacho amejaliwa kuletwa Simba. Kila mtu aonyeshe kabisa kwamba kwa nini nimekuja kuchezea Simba. Kwa hiyo ningependa wachezaji wajitambue, Na pia nafasi, wajitahidi sana kutumia nafasi. Kwa nafasi 4 5 walau tutumie hata mbili, kwa sababu tusio tunakosa ovyo ovyo nafasi na kwa changamoto tunaumiza mashabiki ambao pia wanatoka mikoa mbalimbali kwenda kuisupport Simba. Niwapende mashabiki wa Simba, wanajitahidi sana, wanajituma kutoka mikoa mbalimbali kwenda kuhakikisha wanaenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo niwaombe pia waendelee kupambana na timu yetu, ndio Simba yetu ambayo tumeichagua. Kama mimi Kinyago Tabata na mahaba yote kwenye Simba yangu. Yaani ukiniambia katika starehe niko tayari hata niache mke ila nihakikishe Simba naifuatia kila napoenda. Yaani kama nitashindwa kusafiri basi nahakikisha hatuwezi tukasafiri wote.
Acha bana Kinyago.
Sisi ambao tumebaki tutaendelea kuweka mambo sawa, tuhakikishe Simba yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo ni waombe wachezaji ambao wanaenda, kwa sababu sisi wote kazi yetu kubwa ni kushangilia na kuwapa motisha wachezaji. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wachezaji wakapambane. Wakapambane. Ukiwa na uwezo, mwanzo wa msimu tulikuwa tunaona kikosi chetu, kwa tunaona kabisa. Mimi Kinyago nilikuwa na macho makubwa ya mbali, nikasema ipo timu kwenye ligi hii itafungwa goli 15. Lakini kwa nini hayupo mtu ambaye tumembuza goli 10 15 hadi sasa? Kwa sababu kuna changamoto moja ya wachezaji kwamba wakishapata goli 3 2 tayari wanakuwa wameshalizika.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba endapo Simba wataamua kucheza kwa ile ari mwanzo mwisho, kuna mtu anaweza akafungwa goli 10, 15?
Bila shida kabisa 15 anakufa, kwa sababu nasema hivyo na uhakika na kikosi, wachezaji wote wako vizuri, wana mapambano kweli kweli. Kuna kina Steven, kuna hawa kina Mkwala, watu wanaanza kuwabeza kwamba sio wachezaji wazuri. Ni wachezaji wazuri sana, lakini machachari yanahusika kwenye mpira, kwa sababu bila machachari bado hujaona mpira. Kwa hiyo kama shabiki na maono makubwa kwa wachezaji, naona wachezaji wazuri, ila ubunifu na utulivu unakosekana. Lakini wakiwa watulivu kwenye 18 wakitulia na mipira, tutafunga magoli mengi. Kwa hiyo nilikuwa naomba waendelee kupambana. Mashabiki wanaumia sana baada ya kuona mchezaji anatoka na mpira mbali, afika kwenye 18 anapoteza, yeye mwenyewe anashangaa kwamba kwa nini kapoteza. Kwa hiyo ombi langu wakifika kwenye 18 wao watulivu na tusilizike na magoli mawili matatu eti tunaanza kuchezea mpira. Ligi ni ya moto. Angalia mpinzani wetu alikuwa tumemwacha goli nyingi tu, lakini sasa mechi mbili ameshafunga magoli takriban 8. Kwa hiyo ina maana jinsi gani anatufuata kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kama shabiki naomba wachezaji wapambane. Wapambane kweli kweli. Viongozi wanahakikisha stahiki zao zote wanapata kwa wakati, usafiri safi, wanapolala safi. Yaani kwa ujumla Simba malisho yamekamilika.
Kwa kiwango ambacho wanaonyesha wapinzani wenu, mmeanza kuingia hofu ama
Lazima tuingie hofu, kwa sababu kama mtu kila mechi anashinda goli 4, kwa nini tusiingie hofu? Kama shabiki naliona hilo, lazima tuingie hofu. Mimi kwanza ningependa hata kila game washinde hata goli moja au washinde kabisa. Lakini ukiona kila game wao wanashinda goli 4, na maana jinsi gani anatukaribia. Kwa hiyo sisi Simba natakiwa tuongeze kasi, tuongeze nguvu. Mpinzani ukiona anaweza akajichanganya akafungwa hata goli 8 10, mfunge. Tunaweza kuja tukalingana point huko mbele, tukaanza kuhesabiana magoli. Kuna kuhesabiana magoli, kuna wengine ya penati wanayatoa, bwana ulipiga penati ngapi? Ukitoa unakuja shangaa, unaweza kuona goli ambazo umefunga kwa move goli 15 mwenzako, alafu za penati 10. Kwa hiyo mwenzako ukiangalia za penati nazo 2, yeye ndo anachukua ubingwa. Kwa hiyo kama shabiki ningeomba wachezaji waendelee kujituma. Tuna wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo kama sisi mashabiki tunawaamini kwa 100%, wao pia tunaomba wajiamini. Pia tunaomba kila mchezaji ambaye akiwa benchi akaona mwenzake ameanza aangalie kwamba mwenzangu anacheza vipi, na akitolewa ni mimi nikiingia naenda kufanya kitu gani, kwa sababu huwezi kuingia mwenzako katolewa, Simba inaongoza goli 1 au goli 2, wewe unaingia unaenda kupiga pasi, back pass za kutosha, unashindwa kufanya mashambulizi, unashindwa kutafuta goli. Ukiona mwenzio katolewa, inatakiwa uangalie mwenzako kwa nini katolewa, mimi nikiingia naenda kuongeza nini? Ndio kocha anataka, kwamba kocha anataka anayemtoa akimleta mtu anayemtoa mtu. Kwa hiyo ombi langu wachezaji wakaendelea kupambana. Mashabiki wa Tanzania tuko wengi, Kinyago Tabata wengi tupo. Nchi nzima watu wanaiangalia Simba Sports. Watu wako mikoa mbalimbali, wote jicho lao Simba, kwa sababu wapo watu wananipigia simu, Kinyago Tabata vipi bwana? Utafikiri mimi nipo kwenye cabinet ya Simba wakati mimi shabiki kama wao. Wanaanza kuniuliza hivi Simba saizi mbona inakwama? Jamani mimi hata kwenye mazoezi sifiki.
kwani Simba anakwama sasa hivi?
Kuna mashabiki maandazi ndugu yangu. Kuna mashabiki maandazi ambao wanahitaji Simba ifanye kila game ishinde ikiwezekana. Kila game. Wote tunapenda kila game ishinde, lakini mpira wa miguu lazima uheshimiwe. Lazima kila hata mpinzani ambaye tunakutana naye, ndio maana kila game tunajipanga kivingine. Kwa hiyo kila mpinzani lazima tumheshimu, naye lazima atuheshimu. Ndio hivyo habari ya mpira.